Nianze jina.
Alafu sasa uanze.
Mimi naitwa Monicah Wanjiku Karanja. Niko na watoto watatu, niko na wajukuu sita na nimenyang'anywa mali yangu katika Kenya mzima. Nilinunua shamba Kiserian, mtu anaitwa Dongo anajifanya pasta na bishop wao, wakachukua shamba yangu ya milioni 6 nikauziwa, walininyang'anya mahindi. Kutoka mahali hapo natulia juu ya wokovu. Kutoka mahali hapo tena nikakuja tukanunua hapa Kiserian, hapa kunaitwa Mudhara Thika. Kesi ikaisha mwezi wa 3. Sasa hii sina mahali ya kuishi. Sina mahali ya kuishi, lakini sasa nataka niombee nchi yetu kuwe na usalama. Vile nilitembea mpaka Transmara, niligongwa mpaka ni mastroku, lakini mimi ni mama wa Pefa. Nalilia Bwana, nchi ya Kenya tukae usalama katika jina la Yesu. Rais wetu Ruto, vile wewe umeongoza, hakuna mtu ambao hata nchi ati anaongoza miaka yote. Naomba Wakikuyu tupee Ruto nafasi aongoze hiyo miezi, miaka imeishe, na tuache hiyo tabia. Na kitu ninalilia Bwana katika jina la Yesu ni mapepo ya kumwaga damu. Hii mkono yako haivurutiki, haivurutiki ni binadamu. Pumuzi hii inanena, aineni ni mimi nimejipea pumuzi, wewe ni wewe umenipea Jehova, katika jina la Yesu. Ninalilia nchi, GEN-Z muamuke, muendange prayer center Girigiri maombi, kwa Apostle Kimani, hata mahali popote ninawaombea GEN-Z, muache mahali yoyote ya kumwaga damu ya Mungu. Damu ya Mungu hairogotwi kama chakula. Asa Jehova, damu ya Mungu hairogotwi kama nini. Nchi ya Kenya mashida tuko nayo ya kumwaga damu ya Mungu. Naomba hii mkono isimwage damu ya Mungu tena. Hii damu hairogotwi kama chakula, hii damu hairogotwi kama nguo, katika jina la Yesu. Ninalilia Baba Mungu wetu, peana kibali ya maombi wa kufunga, wajukuu wetu wasimwagike damu tena katika jina la Yesu. Serikali naiombea iongoze nchi mzuri katika jina la Yesu. Utukuzwe na uinuliwe Mungu. Ninakataa hiyo mapepo katika jina la Yesu. Nakataa hiyo mapepo inamwaga damu ya Mungu, hairogotwi kama ni mkate, hairogotwi kama chakula katika jina la Yesu. Wote wanachukua hiyo risasi, hiyo mkono isifanye kazi, hiyo mkono imwage chini risasi, hiyo mkono imwage panga chini katika jina la Yesu. Ninaombea kila wa mahali popote, wengine wanajifanya wameokoka, ni kuchanganya neno la Bwana. Asa Jehova, Dongo akikuwa mmoja ndio aliniweka hiyo kibali niliwekwa kibali ya maombi, nilikuwa nimaliziwe, lakini Mungu ukaniponya sukuroti, inaitwa skurot hii ya mgongo, kugojeka mgongo, nikitembea saa hii ninasimama. Baba ni asanti, Baba ni asanti. Stroke ilinigonga ni watu wako wananinyang'anya mali. Ukipea mtu mahindi, nilikuwa nauza kutoka Silale nikalete Ngong Kiserian, akaninyang'anya mahindi. Katika jina la Yesu naombea watu wako, ujinga wako nayo mwingi baka ya kumwaga damu yako. Sio majenzi tu, ni watu wengi Kenya wanafanya hiyo tabia. Ninanena damu ya Yesu itembee Baba, itembee kila mahali, kona zote, na umalize hiyo mapepo katika jina la Yesu. Mapepo ya majina mauganga ya kutoa kusimu ama pahalini, shima sasa katika jina la Yesu. Saa hii tena ninapigiwa simu mahali ninaishi Transmara, ati kaploti nimepewa Mungu, ni watu walinijengea kanyumba, ati kitanda imetolewa. Mimi nikija hapa mashida ni hivi na hivi. Asha, nakataa hiyo mapepo katika jina la Yesu. Nakataa hata mapepo nchi ya Kenya katika jina la Yesu. Naombea GEN-Z, nilikuwa natafuta sana vile nitaomba katika jina la Yesu. Watu wako ni waombee Kenya mzima. Asante Mungu wetu. Ninawadai prayer center Girigiri Bwana, vile tunaendanga kukulilia unaonekana Bwana. Wa vijana na wazee wasikane maombi ya kufunga, wanawake wasikane na wasisana maombi ya kufunga katika jina la Yesu. Utukuzwe na uinuliwe. Amen.